Jioni ya leo naomba nikuone Bwana ukipindua pindua kila aina ya ngome na falme za giza, ili kuwaacha watu wako huru kiroho, kuwaacha watu wako huru kiuchumi, kuwaacha watu wako huru kiafya, kuwaacha watu wako huru katika mahusiano na ndoa. Neema yako Kristo ionekane leo, nami nizidi kupungua kwa utukufu wa jina la Yesu, amen.
Amen.
Fungua pamoja nami katika kitabu cha Kutoka sura ya 7. Kutoka sura ya 7. Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 12. Kichwa chetu cha somo kinasema vita katika mti. Nisikilize vizuri. Bwana ametangulia kunionyesha picha ushindi mbele yako. Viwango vyako vya maisha vitabaki vile umekuwa. Yawezekana umelia miaka mingi, umeteseka siku nyingi, shida zimekuandama kila kona, kila eneo, huoni kutoboa. Nina habari njema leo ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyejitolea kwa dhabihu kwa ajili yako leo atashinda na zaidi ya kushinda katika maisha yako. Kama unanisikia sema amina. Kama unanielewa sema amina. Kama uko tayari kunisikiliza sema amina. Kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 7, anza kusoma mstari wa 8 mpaka wa 12. Fatana nami naposoma, twende pamoja vizuri kabisa. Mungu mwenyewe anazungumza, anasema. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Haya. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika sehemu ya kwanza ya somo hili, vita katika mti, tulimuona Adam na Eva wanapoteza, wanashindwa vita pale Eden. Yule mwanamke aliposhawishiwa na nyoka, akauona ule mti na matunda yake ni mzuri, wafaa kwa chakula, watamanika kwa macho, akausogelea akaanza kula yale matunda. Ikabodi, yani uasi ukaingia na utukufu ukaondoka. Ndipo Biblia inatuambia ya kwamba mume wake naye aliporudi akampa tunda, wanadamu tukashindwa kwenye vita vilivyokuwa juu ya tunda la mti. Jioni ya leo nataka nioneshe ya kwamba uko mti mwingine. Leo nitatoa utangulizi wake. Uko mti mwingine ambao ukiingia vitani huwa hautoki draw, huwa haushindwi, siku zote unatoboa. Asikiaye na aseme amina. Nitazungumza habari ya mti wenye nguvu, ni kiboko yao, ni komesha yao. Hakuna mganga wala mchawi anaweza kusimama juu ya mti huo. Na jioni ya leo mti huo utakufanyia nafasi. Na jioni ya leo mti huo utakutengenezea mema. Na jioni ya leo mti huo utakufanyia ubora. Asikiaye na aseme amina. Katika Andiko nimesoma, mnisikilize vizuri. Katika andiko nimesoma Musa kama mtume aliyetumwa katika Agano la Kale akiambatana na Haruni ambaye ni mchungaji. Kabila ya Lawi kina Haruni walikuwa ni wachungaji. Kwa hiyo Musa mtume, Haruni ambaye ni mchungaji, wanaingia nyumbani mwa Farao. Mnisikilize vizuri. Na hapa tunaona vita kati ya mti na mti. Vita vinafanyika kupitia fimbo. Asikiaye na aseme amina. Ngoja nikwambie kitu. Kuna watu maisha yameshikiliwa. Kuna watu nyota zimeshikiliwa. Kuna watu mitaji yao imeshikiliwa. Kuna watu ndoa zao zimeshikiliwa. Kila wanalogusa haliendi, kila wanalofanya halitoboi, kila wanalolipanga linakufa kufa. Jioni ya leo uko mti wa mwanaume anaitwa Yesu Kristo, aliyekirimiwa jina kuu lipitalo majina yote. Kwa mti huo utatoboa, kwa mti huo utashinda, kwa mti huo utatoka. Asikiaye na aseme amina. Nione furaha yenu basi. Haitoshi. Ngoja niwaambie machache, alafu tutaingia kwenye maombi. Leo ni siku ya ushindi. Mwambie jirani yako leo ni siku ya ushindi. Hautaondoka vile umeingia. Hakuna atakayeweza kukushikilia tena. Kazi zao zitamezwa, uchawi wao utamezwa, mapepo yao yatamezwa, chuma ulete zao zitamezwa, kuzimu yao itamezwa. Yuko mwanamume alipigana vita msalabani, akapigana vita kuzimu, akaibuka siku ya tatu kidedea, yuko hai na leo yuko hai. Asikia na aseme amina. Vita katika mti. Munisikilize. Kuna vita vya kimiujiza. Andika hiyo, itakusaidia. Kuna vita vya kimiujiza. Kuna vita vya kimiujiza kwenye mabano, vya kufanya miujiza. Vya kufanya miujiza kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Kama vile ambavyo giza likiingia nuru imeondoka, na kama vile ambavyo jua likichomoza giza limeondoka, nuru na giza kamwe havitangamani. Ndugu yako akisinzia, mwambie usisinzie. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hii ni ya ushindi, usikubali kulalalala. Na ndio maana nimewaleta karibu ili nione nani analala saa ya ushindi. Munisikilize, kuna vita. Nuru na giza haviwezi kukaa pamoja. Mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja. Lazima fahari mwenye nguvu kuliko mafahari yote, na huyu ni simba wa kabila ya Yuda, atamalaki kwenye maisha yako. Kama unanielewa sema amina. Musa anaenda na Haruni, na Mungu amemwandaa mapema. Mtakapoingia nyumbani mwa Farao, huyu mwabudu miungu. Kumbuka Misri kulikuwa na miungu ya aina 10. Miungu ya aina ngapi? 10. Muda ungetosha ningewasimulia Mungu mmoja mpaka wa mwisho na madhara yake. Kulikuwa na miungu ya aina 10 kule Misri. Lakini moja ya miungu ya Misri alikuwa ni nyoka. Ndio maana waganga na wachawi walikuwa na uwezo wa kutupa fimbo zikawa nyoka. Maana yake wakitupa fimbo zao, miungu yao ya nyoka inakuja. Hello? Mtanielewa, ngoja twende. Sasa hebu andika hivi. Andika hivi.
Umeshaandika eh? Nirudie kama umeandika sahihi. Kuna vita vya kimiujiza kwenye mabano vya kufanya miujiza kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa giza. Umeandika hiyo vizuri? Andika sasa Kutoka 7:8 mpaka 11. Narudia tena kusoma Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 mpaka 11. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuambia nifanyieni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana Mungu alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Biblia ingekomea hapa, mimi nisingekuwa mchungaji. Watu hawajasikia. Biblia ingekomea hapo, mimi nisingekuwa mchungaji. Maana nisingekubali kumtumikia Mungu aliyetoka draw na waganga na wachawi. Hamjanisikia? Nisingekubali kumtumikia Mungu anayetoka sare na waganga, sare ya magoli ya kipigo na waganga na wachawi na wenye akili na wafunga pepo. Hata hamjanisikia. Hivi mpo kweli? Lakini nitakapomalizia ndio utajua vita kwenye mti vinaishia wapi. Mnisikilize. Musa ametumwa kufanya nini kwa Farao? Musa ametumwa kwa Farao awatoe wana wa Israeli utumwani Misri. Na mimi nikamsa kadogo kadogo jioni ya leo, nimetumwa nikutoe kwenye shida ulizo nazo. Mimi ni Musa wa agano lililo bora zaidi. Baada ya damu ya Yesu kumwagika, nina jina kuu lipitalo majina yote. Hili ni jina la mwanaume Yesu. Utatoka mahali umeshikiliwa kama gereza, utatoka mahali umeshikiliwa kama kifungo, utatoka mahali umeshikiliwa kama jela, kwa jina la Yesu. Wanaingia nyumbani kwa Farao. Farao akasema, kama nyinyi watumishi wa Mungu, hayaonesheni miujiza ya Mungu wenu kwa kejeli na kebehi. Shetani huwa anaanza kwa kejeli na kebehi, anaishia kwa machozi. Jioni ya leo waliokutesa wataishia kwa machozi, asema Bwana majeshi. Naona kama mjaingia huko kanisani, kuna watu kama bado wako nyumbani. Munisikilize, leo ni siku ya nguvu. Tunatoka Misri kwa kishindo, tunatoka kifungoni kwa kishindo, tunatoka kwenye magonjwa kwa kishindo, tunatoka kwenye umaskini kwa kishindo, tunatoka tuliposhikiliwa kwa kishindo. Hata kama nyota yako inafanywa biashara, tunapiga tunagaragaza leo, wanaachia nyota yako. Hata kama kuna mtoto wa jirani anasomea akili ya mtoto wako, leo tunapiga tunagaragaza, anaachia akili na yeye anabaki zezeta, maana haiwezekani ukagusa mtoto wa mteule ukabaki salama. Oh, haleluya! Sikia inasema amen. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani, Farao kwa kejeli na kebehi anataka miujiza. Haleluya! Ngoja nitawapa siri leo. Kuna tofauti ya miujiza ya Mungu na ya shetani. Ziko nyingi sana. Muda usingetosha leo, ningetumia siku 3 kutofautisha. Lakini wacha niwaambie, miujiza ya Mungu ni permanent, ni ya kudumu. Miujiza ya shetani ni ya muda na ya mauzauza. Leo tunapokea kitu halisi na cha kudumu na cha kuonekana na cha ukweli, kinacholipa, kilichoendelevu. Biblia inasema kwenye Mithali, baraka za Bwana utajirisha, wala hachanganyi na huzuni mnazo. Waliotajirishwa na Mungu wana utajiri usio na huzuni, wana utajiri wa amani, wana utajiri wa utulivu. Waliotajirishwa na Freemason, utajiri wao umejaa huzuni. Mara nitolee mwanao kafara, mara nitolee mke umpendaye kafara, mara nitolee baba yako na mama yako kafara. Munisikilize, kwa Yesu tukipokea miujiza, tunapokea miujiza ya ukweli inayodumu, inayotupa amani na zaidi ya amani, inayotupa raha nafsini mwetu. Lakini watu wa giza wanapokea miujiza inayowanyima uhuru wa kuvaa viatu. Nilikutana na tajiri mmoja, anaambiwa Siku ukivaa viatu utajiri umeisha. Mnaelewa maana yake? Ina maana anaingia kwenye vyoo vya kuflashi na vya shimo mguu peku. Nisikilizie anavyokanyaga haja ndogo na kubwa za watu wengine. Ay. Najaribu kumfikiria akipita kwenye njia ya miba, yuko salama, anachomeka na miba. Najaribu kufikiri akipita kwenye kokoto na changarawe, nyayo za miguu ziko salama, haziko salama. Sisi kwa Yesu tunavaa viatu vya kila namna, na bado tunabarikiwa, na bado tunatoka, na bado tunamiliki, na bado tunatawala. Wale watu wa giza hawalali, machoka yao yanawatembelea kwenye kitanda. Sisi tukilala tunalala usingizi wa mtoto mdogo, maana msalaba wa Yesu unanena mema juu yetu, na baraka zake Bwana utajirisha, wala hachanganyi huzuni ndani mwake. Haleluya, haleluya. Wakaingia nyumbani mwa Farao. Farao alivyomjeuri akaitisha bunge, akasema waganga wote na wachawi wote na wapunga pepo wote wa Misri waje hapa. Na mimi nasema waganga na wachawi wote na wapunga pepo wote wa Tanzania, wa Afrika Mashariki, wa Afrika nzima, wa dunia nzima waje kwa Julius Kiyuga mmoja. Nina jina kuu lipitalo majina yote. Nitawakwida wanakwidika. Nasema nitawakwida watakwidika. Yo, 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 yo. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Asikiaye na aseme amina. Ai. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Inakupa hii. Watoto wadogo ninyi mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda wao, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Tunawashinda wao, waganga na wenye akili na wenye mapepo na wenye majini na wapunga nyota, wasoma nyota, tunawashinda, maana Yesu aliye ndani yetu ni mkuu kuliko shetani aliye katika dunia. Asikia inasema amina. Kipenga kinapulizwa, wanaingia kwenye mechi, sema mechi. Wanaingia kwenye mtanange, sema mtanange wa kiroho. Kwenye mtanange wa kiroho, mmoja anaibuka mshindi kwa pointi zote. Ingekuwa boxing ni kwa knockout. Knockout maana unampiga mwenzio mpaka anadondoka chini, mpaka refa anasema huyu hawezi kuendelea, mwache tu, tunamtangaza mshindi. Ndivyo Yesu alivyofanya. Alipiga msalabani mpaka jua likafumba macho, akapiga kuzimu, nchi ikatetemeka, wafu wakafufuka. Leo kila kilichofungiwa shimoni kuzimu kinatoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unisikilize vizuri. Kwenye Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 14. Mwanzo 15 mstari wa 13 na wa 14. Mpango wa Mungu ilikuwa wana wa Israeli wakae Misri miaka 400. Miaka mingapi? 400. Mwanzo 15, 13 na 14 nasoma hivi. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wake, nao watateswa muda wa miaka 400. Mstari wa 14, hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi. Halo, halo, halo. Mungu anamwambia Abrahamu, watoto wako watahamia Misri, ingawa wataonekana kama watumwa, lakini nawapeleka Misri wakatoke na mali mengi. Sasa nisikilize, adui alivyo hakutaka watoke na miaka 400, akaongeza ikawa miaka 430. Maana yake kuna miaka ya hasara imepita katikati yako. Ulitakiwa kuwa umetoka na mali mengi, ulitakiwa kuwa umetajirishwa kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za hela, kwa baraka zote za almasi na dhahabu, kwa baraka zote za majumba na magari. Lakini kuna miaka, time interval wazungu wanasema, Kuna kipindi hapa kimepita cha miaka ya hasara 30. Bwana anasema muda umefika. Musa, nenda kwa Farao, muda umefika watoke na mali mengi. Asikiaye na aseme amina. Kutoka 12, tunarudi Kutoka 12 40 41. Kutoka 12 40 41. Kutoka 12 40 41 panasomeka hivi: basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa miaka 430. Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo, miaka 430, ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Mstari wa 42 niongeze, ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huu ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Munisikilize, Pasaka Kiingereza ni Passover, Kiebrania ni Pasaka, imeandikwa Pascah, Pasaka. Maana yake ni usiku wa ukombozi. Mungu anapita katika nchi kuua watesaji wa watakatifu ili kuachilia wafungwa huru. Asikia inasema amina. Kila jini lililokushikilia litakuacha huru kwa jina la Yesu. Kila pepo lililokushikilia litakuacha huru kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliokushikilia utakuacha huru kwa jina la Yesu. Kila adha, shida, huzuni iliyokukalia itakuacha kwa jina la Yesu. Hebu ngoja niende pointi ya pili. Vita kwenye mti ni vita kati ya miungu. Vita vya kwenye mti ni vita kati ya miungu. Kwa hiyo sio Musa na Haruni wanapambana na waganga na wachawi, lakini ni Mungu wa Israeli anapambana na miungu ya Misri. Sio Kiyuga anapambana na mashetani na wachawi na waganga. Ni Kiyuga akiwa na Mungu wa kweli. Mungu ndani ya Kiyuga ndiye anayepambana na wapunga pepo na wachawi na washirikina kwa jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Vita kati ya mti na mti ni vita kati ya miungu. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Second Corinthians, Wakorintho wa pili, Roho Mtakatifu nisaidie. Wakorintho wa pili sura ya 6. Holy Spirit. Sura ya 6, tachukua mistari michache hapo. Mstari wa 14 mpaka 16 anasema. Wakorintho wa pili 2 Wakorintho 6:14 mpaka 16 panasomeka. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Ukitaka kufanya biashara na mpagani, kabla hujaingia ubia naye, ujue ni miungu gani iliyo nyuma yake, kama unataka kutoka. Watu wanisikia. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Biblia haitukatazi kufanya biashara na wapagani. Haitukatazi kufanya ubia kibiashara na wapagani. Lakini ujue wewe una Mungu gani na yeye ana Mungu gani. Kama miungu yenu ikipatana mtafanya biashara. Lakini kama miungu yenu ikipishana, mmoja lazima apate hasara. Watu hawajanisikia. Kwa lugha rahisi, yule ambaye anatumia muda mwingi na Mungu wake atatoka. Na yule ambaye anatumia muda kidogo na Mungu wake atapigwa. Haya. Sijui kama mnanielewa. Mstari ule wa 14 mwishoni anasema, kwa maana pana Gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Ikiingia jioni nuru imeisha, si ndio? Usiku naingia. Asubuhi kukupambazuka, giza linakimbia nuru, havikaagi pamoja. Twende mbele. Mstari wa 15. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Ndio maana ni makosa makubwa, munitazame machoni, ni makosa makubwa mtu anayemwamini Yesu kwenda kuabudiwa kwa waganga ati apate biashara. Unagombanisha miungu. Ukigombanisha miungu, yule Mungu unayempa nafasi ya kwanza ndiye atakumiliki. Na mara nyingi Wakristo waliacha Mungu wa kweli wakaenda kwa waganga. Hawakuambulia hata utajiri, wameambulia vifungo na mateso yasiyoisha. Maana shetani anawafunga ili ahakikishe hawachomoki tena. Tumwache. Twende mstari wa 15. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Mimi nikitaka kufanya biashara na mtu mpagani, kwanza lazima niombe Mungu niangalie integrity kwa Kiingereza, niangalie uadilifu wa huyo mtu katika mambo ya pesa, ndio tutaingia uadilifu, tutaingia ubia naye. Kama si mwadilifu, hata kama ni mdogo wangu, kaka yangu, dada yangu, hatuwezi kufanya biashara pamoja. Maana mimi ni wakili, kinachopita mikononi mwangu ni mali ya Mungu. Kama unanielewa sema amina. Maana hakuna mapatano kati ya nuru na giza, hakuna mapatano kati ya Kristo na Beliali, wala hakuna mapatano kati ya Mungu na sanamu. Mstari wa 16, tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu lililo hai, aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. 17. Kwa hiyo tokeni, tokeni. Wana wa Israeli wanatakiwa watoke Misri, na wewe unatakiwa utoke kwenye vifungo ulivyo navyo, na wewe unatakiwa utoke kwenye mazoea ulio nayo, na wewe unatakiwa utoke mle ulikoshikiliwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Turudi kwenye Kutoka sura ya 7. Siko mbali sana na kumaliza mahubiri. Kutoka sura ya 7. Kutoka sura ya 7. Holy Spirit. Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 na 12a. Kutoka sura ya 7 11 na 12a. Panasomeka hivi. Ndipo Farao akawaita wenye akili na wachawi, na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Sasa nimeishia A. Nitaizungumzia kuzimeza fimbo pale mwisho. Narudia tena mstari. Ndipo Farao akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, aliwakusanya wote kutoka kila jimbo. Wakafanya vivyo kwa uganga wao, yani wakatupa fimbo zao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Ngoja niishie. Kwa nini Haruni ametupa fimbo ikawa nyoka? Na kwa nini hao wanatupa fimbo zinakuwa nyoka? Manake ni mechi zinapigwa na uso, zinapigwa za live. Jioni ya leo zipigwe za live kutoka kwa Mungu anayeitwa Kristo Yesu, na miungu mingine inayokutaabisha, iwe ni mizimu ya ukoo ipigwe live, iwe ni mapepo yapigwe live, iwe ni wapunga pepo wapigwe live, iwe ni wachawi wapungwe wapigwe live, iwe ni wapiga ramli wapigwe live kwa jina la Yesu. Amina yako haitoshi. Nisikilize. Twende pointi ya tatu na mwisho. Mti ambao ni msalaba wa Yesu. Mti ambao ni msalaba wa Yesu. Mti Utameza kazi zote. Utameza kazi zote za shetani. Mti ambao ni msalaba wa Yesu utameza kazi zote za shetani. Kansa itamezwa, ukimwi utamezwa, uric acid kwenye viungo itamezwa, kisukari kitamezwa, utasa utamezwa, uvimbe kwenye kizazi utamezwa, kuvurugika kwa kalenda ya wamama itamezwa. Sema amina, amina, amina. Umasikini utamezwa, kila aina ya mapepo na majini ya chuma ulete yatamezwa. Kila aina ya ndoto za kutisha usiku zitamezwa. Kila aina ya watu wanaokukaba na kukubana usiku watamezwa. Kila waliokunenea mabaya, laana zao, mikosi yao, matamshi ya giza ya laana na balaa na mikosi yatamezwa. Amina zenu hazitoshi. Kutoka 7:12b, namalizia. Kutoka 7:12b inasema, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Waganga na wachawi wametupa fimbo zao ikawa nyoka. Haruni naye akatupa fimbo yake ikawa nyoka, lakini ikameza za kwao. Giza limezwe na nuru katika nchi ya Tanzania. Umaskini umezwe na utajiri katika jina la Yesu. Magonjwa yamezwe na afya na uponyaji katika jina la Yesu. Mashaka na huzuni yamezwe na imani thabiti na ushindi dhahiri katika jina la Yesu. Kama unanisikia sema amina. Kama unanielewa sema amina kubwa. Mnisikilize. Nakupa maandiko machache ya kumalizia. Jana Mungu alitangaza vita, na mimi naisema vita hiyo. Jana tulisema Mwanzo 3:15. Mwanzo sura ya 3:15. Hii ni vita kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Hii vita haijawahi kuisha. Hii vita ni endelevu. Nakwambia wana wa Mungu, wana wa Adam, lazima tushinde na zaidi ya kushinda, kwa sababu mwana wa Adam aliyetoka mbinguni Yesu Kristo alishinda pale msalabani. Kama unanielewa sema amina. Mwanzo 3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Nyoka anaambiwa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, kati ya uzao wako na uzao wake huyo mwanamke. Huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Mnisikilize. Kuna vita ya kisigino. Mnisikilize vizuri. Kuna vita ya kisigino na kichwa. Watu wajaelewa. Kuna vita ya kisigino na kichwa. Hilo ni somo la siku tatu. Mnisikilize. Nyoka ana tabia ya kugonga kisigino. Maana yake akuharibie njia zako, akuharibie mapito yako, akuharibie mipango yako. Lakini sisi tumepewa mandate, tumepewa agizo, tumepewa amri, tumepewa uwezo na mamlaka kupiga kichwa. Maana yake tunasambaratisha, tunaharibu mipango na mikakati yake yote, halafu tunatoka kidedea. Watu hawajasikia. Tatizo hamjanielewa. Somo la kuponda kisigino na kuponda kichwa ni siku tatu. Sasa muda usingeniruhusu, lakini ujue kuna vita. Sema kuna vita. Kuna vita. Mmoja anang'ata kisigino, anatafuta njia za watu. Njia zako za utafutaji wa hela zimefuatiliwa na mng'ata kisigino. Njia zako na mapito yako ofisini yamefuatiliwa na mng'ata kisigino. Sikiliza Bwana, njia zako na mapito yako kwenye ndoa yamefuatiliwa na mng'ata kisigino. Usichana wako, uvulana wako umefuatiliwa na mng'ata kisigino. Yupo Yesu mwanaume anayehusika katika vita vya mti, katika vita vya msalaba. Yeye hashughuliki na kisigino, anaponda kichwa cha joka. Anaponda kichwa cha joka. Ngoja niwaambie, tunapoua nyoka hatupigi mkia, tunapiga kichwa. Maanake tunasambaratisha.
Mikakati yake, tunasambaratisha vikao vyake, tunawachanganya kwa lugha, yani unawatofautisha lugha kwenye vikao vyako vya kuzimu, vikao vyao vya kuzimu. Hawa wanaokuendea kuzimu wana ajenda ya maisha yako. Kwenye vikao vya kuzimu unawachafulia utemi, hawaelewani, hawasikilizani, halafu unampiga mwenyekiti kichwa chake anasambaratika, halafu unaibuka kidedea kwa jina la Yesu. Kuna mtu ananielewa? Mungu akupe neema ya kupata ufunuo. Roho Mtakatifu ananiambia kuna maeneo 7 katika vita vya kisigino na kuna ushindi wa aina 7. Sasa muda hautatosha, ngoja tuishie hapo. Waibrania, ngoja twende tu Wakorintho wa kwanza tumalizie hapo. Wakorintho wa kwanza alafu andiko moja tumalize. Wakorintho wa kwanza 2:10. Wakorintho wa kwanza 2:10, nataka nimalize tuingie kwenye maombi. Wakorintho wa kwanza 2:10 panasomeka hivi. Wakorintho wa kwanza 2:10 panasomeka hivi. Roho Mtakatifu nisaidie. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huyachunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Sikiliza, Mungu anatufunulia mikakati ya vita iliyoandaliwa dhidi yetu kupitia Roho Mtakatifu. Mungu anatufunulia vifungo tulivyofanyiwa, ama iwe usiku wa manane, iwe makaburini, iwe njia panda, kwa Roho Mtakatifu. Leo Mungu anakuwekea peupe mapito ulionayo na chanzo chake. Leo Mungu anakuwekea peupe namna ulivyofungwa katika kisigino chako. Amina. Andiko la mwisho, Samueli wa kwanza 2:10, tunakwenda kuomba Mungu. Munisikilize Bwana, lazima tuwekwe huru. Hatuwezi kuendelea kutumikishwa tu, kuonewa tu. Hatuwezi kuendelea kuishi maisha ya kukata tamaa tu. Hatuwezi kuendelea kuishi maisha yasiyo na matumaini tu, wakati Yesu alifanya kitu. Fimbo ya Musa na Haruni ikameza fimbo za waganga na wachawi. 1 Samueli 2:10 nasemaje? Nasema hivi. 1 Samueli 2:10. Kama umefika utakuwa vizuri sana. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Mnisikilize. Majeshi ya Farao ya waganga na wachawi na wenye akili yashindanao na Musa na Haruni yatapondwa pondwa kabisa. Watu hawajasikia. Amina yako haitoshi. Toka mbinguni yeye atawapiga kwa radi. Mnisikilize. Kutoka mbinguni Mungu wako atawatokea adui zako na kuwapiga kwa radi. Hivi unajua radi, unaweza ukajiandaa kuepuka radi. Ikishamulika hivi imeshapiga. Mungurumo unapata baadaye, lakini ilishamaliza. Mungu anashuka kwa surprise. Na jioni ya leo washukie kwa surprise. Magonjwa yaliyokukalia leo yashukiwe kwa radi. Umaskini uliokukalia leo ushukiwe kwa radi. Madeni yaliyokukalia leo yashukiwe kwa radi. Kila wanaokuwekea nia mbaya leo Mungu anawashukia kwa radi. Hosana, ushindi ni wako. Kila aliyokuonea wivu na aliyejaribu kukudumaza, Mungu anakwenda kumshukia kwa radi. Sema amina, amina, amina kama umenielewa. Ngoja niwaambie maana yake. Mungu amesema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi kwa maana ya dunia amewapa wanadamu. Sisi ndio wafalme wa dunia. Alafu Yesu ni mfalme wa wafalme, maana yake ni top wetu. Ameni yenu haitoshi. Sasa Mungu anasema wewe ni mfalme mtawala wa dunia. Atakupa nguvu, atakupa kutoboa, atakupa kushinda, na zaidi ya kushinda atakupa kushinda na kutabiria kushinda na zaidi ya kushinda. Siwasikii. Na kutabiria kutoka na zaidi ya kutoka, na kutabiria kuinuka na zaidi ya kuinuka, na kutabiria kubarikiwa na zaidi ya kubarikiwa, na kutabiria kubarikiwa kwa kipimo cha kushindilia, kusukasuka hadi kumwagikia, nawe utakopesha mataifa mengi, asema Bwana wa majeshi. Fimbo hii ya Haruni maana yake nini? Huu ni msalaba wa Yesu.
1 Korinto 1:18 nasema, maana neno la msalaba kwa wanaopotea ni nini? Ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya nani? Ya Mungu. Neno la msalaba, 1 Korinto 1:18, neno la msalaba kwa wapagani, wapunga pepo, waenda kuzimu shimoni, ni upuuzi, lakini sisi ni nguvu ya Mungu, ni nguvu ya sisi wafalme kutawala dunia. Sikiliza, unaweza kuishi maisha ya kipekee. Ngoja niwape ushuhuda tena, halafu nimalize hapo. Ukatangazwa sikia, ukatangazwa mkutano mkuu wa wachawi dunia nzima, na unafanyika katika mji mmoja Nigeria. Na katika mji ule yuko mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Benson Idahosa. Walipotangaza kwenye television ya kwamba mkutano wa wachawi ambao ungefanyika Marekani umehamishiwa Nigeria, mji fulani, Benin City, mji wa Benin. Benson Idahosa akaenda kwenye television akasema hivi, sihitaji kumsumbua Mungu mbinguni kushughulika na vitu vijinga vijinga na vichafu vichafu kama vichawi. Mimi peke yangu Benson Idahosa, kwa kutumia jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, natangaza mkutano mkuu wa wachawi ulimwenguni uliokuwa ufanyike Marekani na umeletwa Benin City, hautafanyika. Mchawi anayetaka kujaribu aje afe. Niishie hapo. Lakini kwa ufupi, nenda ukapige Google, nenda kaingie kwenye YouTube au kwenye Google uulize, wanasema mkutano haukufanyika, mkutano haukufanyika. Na mimi natangaza wote waliokukalia kikao na wapiga na wachafulia utemi leo, kikao chao na ajenda zao hazitafika mwisho, watasambaratika kwa njia saba tofauti. Walikuja kwa njia moja, wameelewana, wanakimbia kwa njia saba tofauti, maana yake wamefarakana, maana yake hawaelewani. Kwa nini waende njia saba wakati kuna pande nane za dunia? Hawatakumbuka kurudi walikotoka, hawatakumbuka kurudi walikoanzia, watasambaratika. Leo nasambaratisha kazi za giza, leo nasambaratisha kazi za kuzimu. Watesi wako walioinuka dhidi yako, watesi wako waliojipanga dhidi yako, Bwana anawapiga kwa rungu, wanatawanyika kwa njia saba tofauti. Kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa yanakimbia, kansa inakimbia, ukimwi unakimbia, typhoid ya mimba inakimbia, utasa unakimbia, ufukara na umaskini unakimbia kwa njia saba tofauti. Bwana naomba mfalme wake nguvu kwa jina la Yesu. Mahubiri yameisha. Wewe unayenisikiliza kwa njia ya mtandao, wasiliana nami kwa namba 0754 75 40 32, nitakuombea, utapokea majibu yako katika jina la Yesu. Mungu anakupenda. Nimeombea waathirika zaidi ya 20 wa ukimwi walipokea uponyaji. Najua utafunguliwa huko liko. Nimeombea wenye kansa, nimeombea wenye utasa, nimeombea watu waliologwa, nimeombea vichaa watatu wakafunguliwa, na Mungu atakufungua huko liko katika jina la Yesu Kristo. Amen.